Jumapili ya Februari 2 mwaka huu 2025, Rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa amewasili bwana nchini Saudi Arabia kwa ziara yake ya kwanza ya kimataifa tangu kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Sasa vyombo vya habari vya serikali nchini humo vimeripoti. Kuna picha kutoka kwenye kituo cha television cha serikali cha Al Ekhbariya zimemwonyesha Sharaa akilakiwa na maafisa wa Saudi Arabia. Ni kiongozi huyo pia ameongozana na waziri wake wa mambo ya nje Asad Al-Shaiban, na chombo hicho cha habari pia kimeripoti kwamba Sharaa anatazamiwa kukutana na kiongozi wa Saudia na mwanamfalme Mohammed bin Salman mjini Riyadh. Lakini Sharaa ambaye kundi lake la Kiislamu liliongoza kupinduliwa kwa Assad mwezi Disemba aliteuliwa kuwa rais wa mpito siku ya Jumatano, na Saudi Arabia ilikuwa miongoni mwa nchi ya kwanza kutuma salamu za pongezi. Mamlaka ya Syria inategemea nchi tajiri za Ghuba kufadhili ujenzi wa taifa hilo lililoharibiwa na vita na kufufua uchumi wake. Hii ni taarifa kutoka kwa rais wa Syria kuweza kuwasili Saudi Arabia kwa ziara ya kikazi. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.